Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine, wakati mwingine tena tunakutana kujuzana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni kubwa zaidi leo ni juu ya Dr. Khalid Aucho, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anakipiga katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 31 ambaye alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1993. Dr. Khalid Aucho ambaye ni team captain lakini pia ni raia wa timu ya taifa ya Uganda. Na kama hujambo mwanafamilia yetu ya BeaTV au ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kusubscribe, like, kushare pia na kucomment ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuhusu mambo ya spoti, channel yetu ya BeaTV ambayo inakupa habari bomba kweli kweli, habari nzuri sana kupitia channel yetu pendwa kabisa. Dr. Khalid Aucho ambaye ni midfielder wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ana umri wa miaka 31, hapo jana baada ya mchezo wao dhidi ya Sudani ya Kusini ambapo waliibuka na ushindi wa mabao 2-1, amethibitisha kupitia chombo cha habari cha Police Sport ya nchini Uganda, amethibitisha kwamba kwa msimu huu ni msimu wake wa mwisho katika kuichezea Dar es Salaam Young Africans, na amethibitisha hiyo baada ya mchezo wa hapo jana dhidi ya South Sudani, yani Sudani ya Kusini, kwenye mchezo wa kufuzu kwenda kombe la dunia, I mean kufuzu AFCON 2025 huko nchini Morocco. Amethibitisha hayo katika chombo hicho cha habari kwamba msimu huu ni msimu wake wa mwisho katika kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo mkataba wake kama inavyosemekana kwamba mkataba wake utamalizika hapo mwishoni mwa msimu huu. Ina maana kufikia msimu mwezi wa 6 2025 mkataba wake utamalizika. Je, kitu ambacho alikisema Dr. Khalid Aucho ni kweli? Khalid Aucho ambaye aliingia kwenye msimu wa 2021 katika kula akitokea kwenye timu ya Masry Le Makasa na kujiunga na Dar es Salaam Young Africans kwenye msimu wa 2021 ambapo alisaini mkataba wa miaka 3 katika kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, ambapo msimu jana amesaini tena mkataba mwingine wa mwaka mmoja katika kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, ambapo amekuwa na kiwango bora sana tangu ajiunge na wananchi tangu mwaka 2021. Amekuwa na kiwango bora, kiwango kizuri sana katika kuhakikisha eneo la katikati linakuwa salama, hakuna mtu ambaye atapita. Of course ameonyesha kiwango kizuri, kiwango bora, hakuna mtu ambaye anaweza kumlaumu the tank Dr. Khalid Aucho. Of course hiyo ndio habari mtazamaji wetu wa BeaTV ambayo inajiri na inazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya kitu ambacho alikizungumza jana Dr. Khalid Aucho. Dr. Khalid Aucho ambaye leo amerejea tayari nchini Tanzania tayari kwa mchezo wao dhidi ya watani wao wa jadi Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa hapo Jumamosi kwa majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Akiwa ametoka kwenye majukumu yake ya timu ya taifa, amerejea sasa kwa ajili ya mchezo huo wa watani wa jadi The Tank Dr. Khalid Aucho ambaye jana amethibitisha kwamba mwishoni mwa msimu huu ataondoka, utakuwa ni msimu wake wa mwisho katika kuichezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni kweli au sio kweli, au ni kiki ambayo anaweza akawa ameitumia Dr. Khalid Aucho kwa ajili pengine ya kuongezewa mkataba au I mean kuongezewa pesa au kuongezewa signing on fee katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, au ni kiki tu ambayo alitumia hapo jana baada ya mchezo wao dhidi ya Sudani ya Kusini ambapo walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Dr. Khalid Aucho ambaye ni team captain wa timu ya taifa ya Uganda hakika amekuwa na kiwango bora sana kama nilivyokuambia hapo awali katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji huyu ambaye amepita kwenye vilabu mbalimbali hapa barani Afrika, akiwa amepita kwenye klabu kama vile Baroka, akiwa amepita katika klabu kama vile Crvena Zvezda, lakini pia tunaona klabu nyingine kama East Bengal, lakini pia klabu nyingine Churchill Brothers. Huyo ni Dr. Khalid Aucho. Lakini pia klabu yake ya mwisho kabisa ambayo ameichezea na kujiunga na kutoka mazima moja kwa moja kuja Dar es Salaam Young Africans ni Misri Leli Makasa ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu ya Misri. Huyo ni Dr. Khalid Aucho ambaye of course amekuwa na kiwango bora tangu ajiunge kwenye misimu takriban misimu yote minne, misimu yote mitatu ambayo ameitumikia Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha eneo la katikati linakuwa salama salimini. Hiyo ni BeaTV channel ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo na Nikusihi usipite au usikose bila kusubscribe, like, kushare pia na kucomment, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kabisa kwa kuichagua BeaTV. Bye bye.